Kwa jina naitwa Hemed Alifa Mariaga almaarufu kama Mkwere Original. Niko hapa Soga na mimi ni kama mwananchi ambaye mwenye eneo ambaye alipo huku Soga ambaye ni urithi wa marehemu babu yangu Badruddin. Siku ya leo nimekuhudhuria kwenye kikao cha mheshimiwa mbunge naweza kusikiliza alichokiongea. Kiukweli mheshimiwa mbunge wetu ameongea kitu cha maana na ameongea mambo ya fursa ambaye nimemuelewa vizuri na hata wananchi waliohudhuria kwenye kikao nao wamemuelewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza kwa kuwepo kwenye kikao hichi. Licha ya kuweza kusikia maneno yake ya kuongea, lakini isipokuwa ametoa vile vile elimu ya sisi kama wananchi ambaye tunakaa maeneo haya kuweza kuelewa fursa, matumizi ya fursa zinapotoka. Kiukweli nimemuelewa sana mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wote wa kijiji hichi cha Soga. Kiukweli nimejifunza mengi ambayo ni mazuri kiukweli, hata kama bado sijakaa huko au mkazi wa huko, lakini nitayafanyia kazi kwa sababu ni elimu kubwa, kwamba kwa sababu ni kiongozi ambaye hataki kona kona, ni kiongozi ambaye iko straight kabisa kuweza kulimaliza jambo na kumsikiliza wananchi face to face. Ndio maana hata mwisho wa kikao hichi ameweza kutoa fursa kwa wale wananchi wote wa eneo hili ambayo wana matatizo yao ambayo wengine hawajapenda kuinuka mbele ya hadhara, basi waweze kupata hata dakika 10 au nusu saa, ili mradi waweze kumweleza kwa kina. Kwa hiyo hii ni viongozi wachache sana wanaweza kutumia fursa hii kwa maelezo, kwa sababu mtu mwingine kiongozi kama yeye mheshimiwa mbunge kwamba anatumia muda wake ule ambaye anajipangia tu, hana muda mwingine wa kupoteza. Lakini kwa yeye mimi jinsi ninavyomuona sio muda wa kupoteza kwake. Kwa hiyo ni muda ambao wananchi waweze kutumia fursa ile kueleza mengine ambayo yako ndani ya moyo wao ambayo hawapendi wengine wajue na yeye kuweza kuyatatua. Naamini tuko vizuri. Nadhani hata mwaka hujaisha kwenye kuwa na mbunge wetu, lakini naamini mengi atafanya kwa sababu kuna mambo ambayo aliahidi na kweli mpaka sasa hivi wananchi wanayaona kama ameyafanya. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo katika mkutano huu siku ya leo.